Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu tuanzie pale Ubelgiji ambapo tunaambia kwamba waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken ameitaka Israeli kutekeleza hatua za kweli na za muda mrefu za kusimamisha mapigano katika ukanda wa Gaza ili kuwezesha kuingizwa kwa msaada wa kiutu katika eneo hilo. Blinken amesema kwamba Israeli imechukua hatua nyingi kushughulikia mzozo wa kibinadamu kabla ya kukamilika kwa muda ambao umewekwa na utawala wa rais wa Marekani ambaye anaondoka Joe Biden, lakini mengi yanahitajika kufanywa zaidi. Katika mkutano pamoja na waandishi wa habari wakati wa ziara yake katika jiji la Brussels nchini Ubelgiji, Blinken amesema pana kwamba nia ilikuwa ni kuhimiza kwa dharura Israeli kuchukua hatua ambazo zinahitajika kushughulikia hali mbaya ya kibinadamu katika eneo hilo la Gaza ambayo inawakabili watoto, wanawake pamoja na wanaume. Wanasema Blinken ameongeza kuwa masuala hayo mengine mawili ni kuruhusu malori ya kibiashara kuingia katika eneo hilo la Kipalestina na kubatilisha maagizo ya kuhama kwa wakazi ili watu waweze kurejea katika maeneo hayo baada ya Israeli kukamilisha operesheni zake za kijeshi. Mjumbe huyo mkuu wa Marekani pia amesema mbali na kumaliza vita hivyo ambavyo anaamini sasa ndio wakati mwafaka wa kufanya hivyo, wanapaswa kuona kuwa hatua hizo za kibinadamu zinatekelezwa kikamilifu. Wanasema shambulizi la kijeshi la Israeli pia limewaua Wapalestina 22 kote katika ukanda wa Gaza siku ya jana, huku wanajeshi hao wakizidi kuvamia mji wa Beit Hanoni katika eneo la kaskazini na kuwalazimu wakazi waliobaki kuondoka katika maeneo hayo. Wakazi katika eneo hilo wanasema vikosi vya Israeli vilizingira eneo hilo ambalo linahifadhi familia ambazo zimepoteza makazi yao na idadi ya watu ambayo imebaki ambayo inakadiriwa kuwa ni karibia maelfu, na kuamuru kutekeleza na kuondoka katika eneo la kusini kupitia kituo cha ukaguzi ambacho kimetenganisha miji miwili pamoja na kambi ya wakimbizi katika eneo la kaskazini kutoka Gaza City. Wakazi pamoja na madaktari wa Palestina wanasema kwamba wanaume walizuiliwa na kuhojiwa huku wanawake pamoja na watoto wakiruhusiwa kuelekea katika mji wa Gaza. Kundi moja la Israeli ambalo linashindikiza kuachiwa huru kwa mateka ambao wanashikiliwa katika ukanda wa Gaza linajulikana kama ni mateka pamoja na familia ambazo zimepotea, limesema leo hii kwamba wapendwa wao hawana tena muda kufuata hatua ya kundi la wanamgambo la Hamas ya kuchapisha video za mateka mmoja. Kundi hilo la Israeli limesema kwamba makubaliano ya kuachiliwa huru kwa mateka hao ni njia ya kipekee ya kuhakikisha wanarudi nchini kwao. Kundi moja la Israeli ambalo lilishindikiza kuachiliwa huru kwa mateka ambao wanashikiliwa katika ukanda wa Gaza linajulikana kama ni mateka pamoja na familia zilizopotea, linasema kwamba wapendwa wao hawana tena muda kufuatia hatua ya kundi la wanamgambo wa Hamas kuchapisha video ya mateka mmoja. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea kule Mashariki ya Kati, waziri huyo wa mambo ya kigeni Antony Blinken amesema nchi yake itatoa msaada zaidi wa ulinzi kwa Ukraini kabla Rais Donald Trump kuingia madarakani ifikapo Januari 20. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken yuko mjini Brussels ambako amekutana na mwenzake wa Ukraini na katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte. Katika mkutano huo, Blinken amehakikishia jumuiya ya NATO kuwa utawala wa Rais Biden utaimarisha misaada kwa Ukraini katika miezi michache iliyosalia kabla ya Donald Trump kuingia rasmi madarakani. Blinken amenukuliwa akisema kuwa tunapoendelea kufanya kazi pamoja na kuhakikisha Ukraini inapata ambacho inakihitaji ili kujilinda, Marekani itaendelea kuongeza nguvu. Hivi karibuni tumelazimika kutoa tena dola bilioni 8 kwa ajili ya msaada wa kiusalama kwa Ukraini. Ilikuwa ni Septemba na tumetoa karibia dola nusu bilioni wiki kadhaa tu zilizopita, na Rais Biden amedhamiria kuhakikisha kuwa kila dola ambayo inaweza kuipatia inafikishwa kati ya sasa pamoja na mwezi wa Januari. Katika upande wake, waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraini amesema kwamba usalama wa nchi yake hauwezi Kusubiri kwani vita nchini humo vimefikia katika kipindi kigumu. Kwingineko, mkuu katika utawala wa kijeshi wa Ukraine amesema kwamba makombora kadhaa pamoja na droni za Urusi yamedunguliwa katika mashambulio ambayo yalilenga mji mkuu wa Kiev. Shambulio hilo ni la kwanza kwa miezi kadhaa ambayo imechanganya silaha hizo kwa pamoja, kwa mujibu wa jeshi la Ukraine. Na wakati huo huo, mkuu katika utawala wa kijeshi nchini Ukraine amesema kwamba makombora kadhaa pamoja na droni za Urusi yamedunguliwa katika shambulio ambalo lililenga mji mkuu wa Kiev. Shambulio hilo ni la kwanza kwa miezi kadhaa kuchanganya silaha hizo kwa pamoja, kwa mujibu wa jeshi la Ukraine. Kutokana na mashambulizi hayo, mamlaka katika wilaya ya Brovary magharibi mwa Kiev imeeleza kuwa mtu mmoja alipata majeraha madogo baada ya masalia ya roketi kuanguka na jengo moja liliungua moto. Jeshi la anga la Ukraine limesema kwamba makombora mawili aina ya CH-101 na mawili ya masafa mafupi yaitwayo Iskander yamezuiwa wakati wa mashambulizi hayo ya siku ya jana Jumatano. Zaidi ya hapo, droni 37 mpaka 90 za kivita zilidunguliwa kote nchini humo. Imeongeza kuwa droni mbili zinaaminiwa zimeelekea Urusi pamoja na Belarus. Wakati huo huo, Urusi imesema kwamba Kiev ilihusika katika mashambulio ambayo yalimuua afisa wake baada ya bomu kutegwa chini ya gari katika mji wa Sebastopol katika rasi ya Crimea ambayo imedhibitiwa na Moscow. Kamati ya upelelezi ya Urusi imesema kwamba ambayo inachukulia mauaji hayo kuwa ni ugaidi na kuwa mlipuko huo ulisababisha kuuawa kwa mwanajeshi ambaye hakumtaja jina. Chanzo kimoja katika usalama cha Ukraine hata hivyo kimekiri kuwa Ukraine ilihusika katika shambulio la bomu ambalo lilimuua afisa wa ngazi ya juu kabisa wa jeshi la Urusi katika rasi ya Crimea ambayo alimtaja kwa jina la Laveli Transkovabi. Na mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Urusi imepeleka wanajeshi wake kule Equatorial Guinea. Ripoti zinasema Urusi imeripotiwa kupeleka hadi wanajeshi 200 nchini Equatorial Guinea kulinda utawala wa nchi hiyo, huku ikiendelea kudumisha uwepo wake katika bara la Afrika. Taarifa zinasema kwamba Warusi wanatoa mafunzo kwa walinzi mashuhuri katika miji miwili ya nchi hiyo. Fununu za kutumwa kwa wanajeshi wa Urusi nchini humo zilianza kuibuka mwezi Agosti mwaka huu. Urusi ambayo imekuwa ikitafuta ushawishi mkubwa katika bara la Afrika katika miaka ya hivi karibuni imekuwa ikiwapeleka maelfu ya mamluki wake katika mataifa ya Afrika Magharibi na ya Kati kulinda tawala za kijeshi na kuzisaidia kukabiliana na waasi. Shirika la habari la Reuters News limenukuu vyanzo vya habari ambavyo vinadai kuwa kati ya wanajeshi 100 mpaka 200 wa Urusi wanasadikiwa kuwasili nchini humo ndani ya miezi miwili iliyopita, na inasemekana kuwa baadhi ya wanajeshi hao watakuwa ni sehemu ya Corps Africa, kikosi cha kijeshi kinachojulikana kama Wagner kabla ya kubadilishwa jina, kilicho chini ya uangalizi wa wanajeshi wa Urusi.